Ujenzi wa kituo cha taifa cha kuhifadhi data Zanzibar na kufanya upembuzi yakinifu kwa ajili ya uanzishwaji wa kituo cha taifa cha data Dodoma, pamoja na kusimamia uanzishwaji wa vyuo viwili vya TEHAMA, kimoja Nala na kingine Kigoma. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ya awamu ya sita imedhamiria kuwezesha nchi kuelekea katika uchumi wa kidigitali, hususani kuhimiza mfumo wa kufanya biashara bila fedha taslimu, cashless economy, ambao unawezeshwa na kuendeshwa na TEHAMA. Mpango mzima wa mwaka huu wa fedha, tunaombea fedha hapa, tunataka tuipeleke nchi yetu kwenye cashless economy. Ili kufanikisha haya kwenye sekta zote za uchumi na kijamii, wizara imepanga kufanya mabadiliko na maboresho makubwa kwenye sekta ili kuendana na mageuzi haya, ikiwemo kuharakisha ujenzi, uendelezaji na usimikaji wa miundombinu ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Vile vile wizara itafanya mapinduzi kwenye taasisi za kisekta kwa lengo la kuimarisha mashirikiano na sekta binafsi, kuendeleza tafiti na ubunifu kwenye masuala ya TEHAMA, ikiwemo uanzishwaji na uendelezaji wa kampuni changa, yani startups, kuwezesha sekta nyingine kuelekea kwenye mapinduzi haya ya kidigitali na kuimarisha uhuru wa vyombo vya habari nchini. Aidha, wizara yangu itahakikisha uchumi wa kidigitali unawekewa mazingira bora ya kiudhibiti, lakini mtandao uwe salama na kiuwekezaji, ikiwemo kuandaa sera, miongozo, taratibu, lakini kikubwa kulinda maadili ya Kitanzania na kuhakikisha usalama mtandaoni. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara inatarajia kutekeleza yafuatayo kuhusiana na usalama mtandaoni. Moja, kufanya tathmini ya mkakati wa kitaifa wa usalama mtandaoni wa 2018-2023 ambao tunaumalizia, lakini kuandaa na kutekeleza mkakati mpya wa 2023-2028. Kusimamia utekelezaji wa mkakati wa elimu kwa umma kuhusu usalama mtandaoni, kusimamia ukamilishwaji wa utekelezaji wa usimamizi wa miundombinu muhimu ya TEHAMA, yani critical ICT infrastructures, kuimarisha muundo wa kiutawala na kiusimamizi wa ulinzi dhidi ya uhalifu wa mtandao, lakini kuimarisha uwezo wa wakaguzi wa ndani kufanya ukaguzi wa mifumo. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kujenga uwezo wa wizara kuendelea kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi, kazi zifuatazo zitafanyika: kuendeleza wataalamu wa ndani na nje ya sekta kwa kutoa mafunzo ya usimamizi na ufuatiliaji wa miradi ya TEHAMA na elimu ya matumizi ya teknolojia mpya zinazoibuka kwenye sekta nyingine, kuwajengea uwezo waandishi wa habari na wahariri wa vyombo vya habari, kuboresha mazingira ya utendaji kazi kwa kununua vitendea kazi, kuelimisha umma juu ya teknolojia mpya za kidigitali kwa kutoa elimu kwa umma kuhusu matumizi salama na yenye tija. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2023/24 Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 212 457 625 elfu kwa mchanganuo ufuatao. Kiasi cha shilingi bilioni 30 milioni 503 685 elfu kwa ajili ya matumizi ya kawaida, ambapo shilingi bilioni 18 522 155 elfu ni za mishahara na shilingi bilioni 11 981 530 elfu ni za matumizi mengineyo, na kiasi cha shilingi bilioni 181 953 940 elfu kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo, ambapo shilingi bilioni 146 777 440 elfu ni fedha za ndani na shilingi bilioni 35 176 500 elfu ni fedha za nje.